Hadithi inaanza na mvulana mdogo dhaifu akipambana kupata pumzi yake ya kwanza kabisa. Alizaliwa miezi 3 kabla ya wakati wake. Mwili wake ulikuwa mdogo na dhaifu kiasi kwamba hata wauguzi walinong'ona kuwa huenda asingesalimika hadi usiku. Wazazi wake walikimbia kila mahali wakiomba msaada, wakishikilia tumaini lolote ambalo lingeweza kumweka mwanao hai. Hatimaye baba yake anafanya uamuzi wa kukata tamaa. Anauza ghorofa yao ili tu kumlipa mchawi afanye tambiko la kale. Familia inapoteza makazi yao, wanahamia chumba kidogo cha kupanga na wanaanza maisha upya kabisa. Hata hivyo, kila baba yake anapokumbuka wakati huo anacheka kwa upole huku akizuia machozi, kwa sababu kinyume na uwezekano wote, Junmin aliishi. Lakini kuishi kulikuja na kivuli chake. Alipokuwa anakuwa, Junmin alibeba upole wa kimya ndani yake. Kila mara alijihisi dhaifu, asiye katika nafasi yake, karibu kuamini kuwa yeye ndiye mvulana polepole na mjinga zaidi duniani. Anajitenga, anakuwa mwenye aibu na mpweke, hadi siku moja alipokutana na wavulana watatu wadogo ambao walikuwa hawajui mambo kama yeye. Kuanzia wakati huo, hao wanne wakawa hawaachani. Mashujaa wanne wadogo walioungana kama gundi, waligeuza hata hali zao za kutojiamini kuwa michezo, wakishindana ni nani angeonekana mjinga zaidi kuliko wengine. Kadiri miaka ilivyopita, uhusiano wao uliendelea kuwa imara zaidi. Walipofika shule ya sekondari, kila mmoja wao alikuwa amekuwa kazi ya sanaa yenye fujo. Taitrung aliyekuwa fikra za dhahabu, kila mara alikuwa wa kwanza darasani. Aliota kuwa rais siku moja, lakini kwa mtu mwenye akili kubwa kiasi hicho, alikuwa na moyo wa kihisia sana. Kushuka kidogo tu kwa alama, angefanya kana kwamba dunia inaangamia. Tofauti na wanafunzi wengine bora, yeye pia aliweza kupigana, hivyo hakuna aliyethubutu kumdhihaki. Bach kwa upande mwingine alichukia kusoma kiasi cha kwamba alibobea kulala huku macho yake yakiwa wazi. Aliita hali hiyo kuingia nirvana. Mama yake alikuwa mtawa aliyekuwa na matumaini kwamba angerithi utamaduni wa Kibudha, lakini alichotaka Bach ni usingizi mtulivu. Kisha kulikuwa na Junmin. Hakuwa mzuri sana katika masomo, hakuwa mwanamichezo wala hakuwa mrembo sana, angalau kwa maoni yake mwenyewe. Alijiita mwenye sura ya kawaida ya mji mdogo, lakini namna fulani uso huu wa kawaida ulipendwa na kila msichana na hata watoto wadogo. Watu walimuona mzuri, mcheshi na mwenye joto la moyo. Alidhani ni kwa sababu ya tabasamu lake la kipumbavu, na kwa siri aliota kuwa DJ wa kihistoria. Mwisho kulikuwa na jitu mwenye moyo wa dhahabu, Du Chin. Aliwahi kuota kuwa nyota wa mpira wa kickback, lakini jeruhi lilivunja ndoto hiyo na inaonekana pia lilitikisa ubongo wake. Alikuwa akilalamika kila mara kwamba wazazi wake hawakumruhusu kumulea B, ambaye ilibainika kuwa ni ng'ombe kamili. Siku moja la asiri, Junmin aliwaleta wote katika studio ndogo aliyokuwa akifanya mazoezi ya ku-DJ. Wakati Bach na Taitrung walikuwa wakizunguka bila kujali, Du Chin ghafla alihisi kitu kiamka ndani yake. Tangu utotoni aliamini alikuwa na uwezo wa kamili kutambua sauti, ingawa ilikuwa ni mawazo tu, lakini imani inaweza kuwa na nguvu. Na siku hiyo kwa fahari alitangaza kuwa atamfuata Junmin na kuwa msanii pia. Alipowaambia wazazi wake, walifukuzwa homi ndani ya dakika chache. Akaishia kuishi juu ya daro la nyumba ya Taitrung kwa mwezi mzima hadi wazazi wake walipolegea hatimaye. Ndipo safari yake ya muziki ilipoanza rasmi. Kuanzia siku hiyo, yeye na Junmin walianza kuota kuonyesha vipawa vyao pamoja katika majukwaa makubwa ya tamasha za EDM, lakini uhalisia ulikuwa wa unyenyekevu. Jukwaa lao la kwanza bado lilikuwa daro la nyumba. Maisha yalipokuwa inaonekana kamilifu, ulimwengu ulibadilika. Familia ya Junmin ilitangaza kuwa wanahamia New Zealand baada ya kuhitimu, marafiki watatengana. Hawakuwahi kwenda likizo la kweli pamoja. Hata safari ya shule kamili haikuwepo tena, na nafasi yao ya mwisho karibu isifanyike. Siku mbili kabla ya safari, Junmin alivamiwa na gengi ya wahuni. Alipojiandaa kwa mabaya zaidi, Taitrung alitokea kama Dora akipambana na kikundi kote peke yake. Junmin alimkamata mmoja wa washambuliaji kusaidia. Muda mchache baadaye, Du Chin na Bach walifika, lakini kwa hofu yao waliishia kumpiga Koltong hadila yao. Shule waliwaadhibu wote na ikawazuia kushiriki safari ya shule. Usiku huo wavulana waliamua kuunda safari yao wao wenyewe. Safari ilingekuwa yao kweli, marejeo yao ya ndoto Thailand, ambapo wasalamu wao wa kutembea katika kamba nyembamba walikuwa wakifanya maonyesho, lakini hawakuwa na pesa na hakuna mzazi aliyeruhusu wasafiri nje ya nchi. Kila kitu kilipokuwa kinaonekana hakiwezekani, Taitrung alijitokeza mbele. "Hii ndiyo zawadi ya mwisho nitawapa Sadiki," alisema.
Alisema kwa sauti ya chini, ukilala masaa 3 tu kwa siku, unaweza kufanikisha kila kitu. Naye alithibitisha hilo. Alifaulu mtihani wa kuingia chuo kwa alama kamili. Wakati Du Chin alipoamini lazima alikuwa amebahatisha majibu, Tai Trung alitabasamu kwa dharau, akiwa na azima ya kuonyesha ulimwengu kuwa mvulana aliyewahi kuitwa mjinga angeng'aa zaidi kuliko yoyote. Wazazi wake walisherehekea kama vile wameshinda bahati na msia. Sherehe kubwa iliandaliwa, familia ziliitwa, na baba wa Tong alitangaza kwa fahari kuwa amechinja ng'ombe mzima kwa ajili ya sherehe. Du Chin alilia kimya kimya kwa ajili ya baby wake mpendwa. Wakati wa sherehe, baba wa Tong alimwahidi mwanao gifti kubwa bila kusita. Tai Trung alisema anataka safari ya kwenda Thailand pamoja na wavulana.
Baba yake alisita. Wavulana wanne peke yao katika nchi nyingine, labda wakati mwingine, alisema kwa upole. Lakini wakati mwingine lilikuwa neno ambalo wavulana waliliogopa zaidi. Macho ya Junmin yalianza kuwasha kwa machozi. Sauti ya Tai Trong ilipasuka alipokuwa akijaribu kuendelea kuzungumza, kwa sababu ndani kabisa wote walijua huu ulikuwa ndio nafasi yao ya mwisho kushikilia ujana walioujenga pamoja kabla maisha hayajawavuta kila mmoja katika mwelekeo wake. Na katika ule ukimya, kitu fulani kilibadilika, kwa sababu hii haikuwa safari ya kawaida tu, ilikuwa kumbukumbu ya mwisho waliotaka kuichonga mioyoni mwao. Mara tu neno kuhitimu masomo lilipotajwa, kitu fulani ndani yao wote kililegea. Hawakuwa wakifikiria tena mafanikio wala maisha ya baadaye. Walitaka tu kumbukumbu moja nzuri kushikilia kabla maisha hayajawatawanya kila mmoja upande wake. Na hapo hapo wavulana wote wanne walivunjika moyo, wakalia pamoja kwa sauti na bila kujizuia, kana kwamba walikuwa wakijaribu kugandisha muda kwa machozi yao. Hakuna aliyetarajia kilichotokea baadaye. Mama yake Junmin alisogea mbele, sauti yake ikitetemeka kwa hisia. Alisema kuwa angelipia safari yao yote. Aliwashukuru wale wavulana kwa sababu mwanawe alikuwa amenusurika, amekuwa mwenye nguvu na ameishi kwa furaha, yote kwa sababu ya urafiki wao. Hii ilikuwa njia yake ya kurudisha baraka hiyo. Wavulana walilipuka kwa furaha, wakipiga kelele kwa msisitimo mkubwa, wakikimbia huku na huku kama watoto waliokabidhiwa dunia yote. Hatimaye, siku iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu ilifika. Wanne hao walipanda basi kuelekea uwanja wa ndege wakiwa wamejaa nishati. Junmin hata alitiana kwamba baada ya miaka 10 atakapokuwa DJ maarufu wa kimataifa angewapeleka kwa ndege kama wageni wa heshima. Walicheka na kuota, wakiamini hakuna kitu kingeweza kuwazuia. Lakini maisha mara chache hufuata maandishi tunayoyaandika. Barabarani, basi lilisimama katika kituo kidogo karibu na msitu. Ghafla kabisa, Bach alishika tumbo lake na kukimbilia chooni. Dakika zilionekana kuwa milele. Aliporudi, basi lilikuwa tayari limeondoka na safari yao ya ndege pia ilikuwa imeondoka. Safari yao ya ndoto ilitoweka kwa muda wa sekunde chache. Waliahidiana wakati mwingine, lakini kabla wakati mwingine haujawahi kufika, familia ya Junmin ilihamia ng'ambo. Miaka 10 ilipita. Kikundi chao kilichokuwa kimeungana sana kilianza kusambaratika polepole, kila mmoja akiishi maisha yake. Tai Trong sasa alikuwa katibu wa mbunge wa bunge la kitaifa. Siku zake zilijaa hotuba, ratiba na kumhudumia bosi aliyekuwa akijifanya kugoma kula kwa ajili ya kuonewa na umma. Kwa siri, wafanyikazi walimpa bosi wake viburudisho vya kuongeza nguvu, na ingawa mwanzo alijifanya mwenye msimamo, mwishowe alishindwa kujizuia. Lakini alipompa Tai Trong, katibu kijana alikitupa moja kwa moja kwenye taka. Tafadhali usifanye hivyo, ni mautusi kwa kamishna. Afadhali adhoofike kuliko watu kupoteza imani. Kamishna alikubaliana kwa maigizo, akidai angezimia hapo hapo kabla ya kula, lakini muda mfupi baadaye hakuweza kuacha kutazama kitafunio kilichokuwa kwenye taka, akimeza mate kwa njaa. Wakati huo huo, Bach alikuwa amekuwa msanii wa tatu ndani ya hekalu ambapo mama yake alifanya ibada. Bado alikuwa na matumaini kwamba angeifuata njia ya Kibudha, lakini Bach aliamini hatima yake ilikuwa kwenye inchi na sindano, si kwenye kengele na nyimbo za ibada. Hakuwa tayari kuacha tamaa za dunia. Bado kuhusu Duchin, roho huru zaidi na tabia ya kitoto kuliko wote, alikuwa amepata mshtuko wa akili. Ingawa daktari walidai kuwa anaendelea kuimarika, Tai Trong na Bach waliona ukweli katika macho yake matupu. Mshtuko huo uliwacha Membori zake dhaifu na hisia zake sizotabirika. Hata hivyo, daktari aliruhusu aruhusiwe kutoka hospitali, akiwaahidishia kuwa dawa na mapumziko watamsaidia kutulia. Tai Trong moja kwa moja alipanga chakula kidogo cha kukutana tena siku ya kuachiliwa kwake. Asubuhi hiyo hiyo, runinga ilitangaza jambo lililosimamisha muda wenyewe. Sanamu wa Junmin na Du Chin, DJ maarufu wa kimataifa, alikuwa akifanya ziara yake ya mwisho nchini Thailand. Onyesho la mwisho kabla ya kustaafu. Midundo hiyo hiyo walioifahamu iliamka memborizi zilizolala kwa mwaka mmoja, kama walivyoahidia.
Tai Trung na Du Chin walikutana katika eneo lao la zamani la kuchoma nyama. Kabla hata hawajakaa vizuri, Du Chin kwa hamu alijaribu kumpigia simu Jun Min, lakini Tai Trung alimzuia. Ilikuwa ni usiku wa manane huko New Zealand. Walipokuwa wakila, sura ya mtu mwenye kipara ilitokea mlangoni. Ilikuwa Bach, au tuseme mtawa Bach. Mama yake alikuwa amemnyoa kichwa na kumlazimisha kuingia kwenye mafunzo ya utawa. Sasa alikuwa akifanya mazoezi ya kuomba sadaka na angevikwa rasmi kuwa mtawa mwezi ujao. Kuonekana wa mtawa ndani ya mgahawa wa kuchoma nyama uliojaa moshi kuliwashangaza wateja wote. Hakuna aliyejua kama wanapaswa kuinama au kumpa nyama zaidi ya tumbo la nguruwe. Lakini Bach alichukua tu vijiti vyake vya kula chakula. "Bado sijaachilia kabisa tamaa za kidunia," alisema kwa utulivu akitafuna. Kisha mwanamke kijana alionekana, macho yake yaking'aa, akiwa na azama thabiti. Alikuwa Snail, msichana aliyekuwa akimpenda Tai Trung tangu shule ya sekondari. Tai Trung siku zote alimpuuza kama muhisaki wa pembeni katika hadithi ya mapenzi ya mtu mwingine, lakini hakuwahi kukata tamaa. Leo alikuja baada ya kumwomba mama yake Bach kwa msisitizo ili apate mahali walipokuwa. Zamani alikuwa karibu sana na dada mdogo wa Tai Trung. Siku moja alibanwa na wanyanyasi na Tai Trung akatokea kushuhudia tukio hilo. Hakupigana hata kidogo, aliwaonya kwa upole tu, nao wakatawanyika kama panya walioogopa. Mara nyingine wakikusumbua, alimwambia, "Sema tu wewe ni mpenzi wangu." Kutokana na sentensi hiyo moja tu, alichagua hatima yake. Kila siku alikuwa akitembelea nyumba yake, akifanya kazi ndogo ndogo, akiomba vitafunwa hadi mama yake Tai Trung kwa upendo alianza kumuita mkwe wangu. Hatimaye alimfukuza ili aende kusoma kwa umakini, lakini Snail alizidi kuwa na msimamo. Aliapa kufanya kazi kwa bidii, kufaulu chuo kikuu na kumshinda. Hakuwahi kufika chuo kikuu, lakini hakuwahi pia kuacha kumfuata. Usiku huu aliketi pembeni yake aking'aa na akiwa mkaidi kama kawaida. Tai Trung alisusa kwa upole, akimwambia alikuwa na uwezo, si hatima. Kisha akamgeukia Du Chin na kumuuliza kama alikuwa na ombi lolote. Bila kusita, Du Chin alinong'ona, "Nataka kwenda Thailand kumalizia safari ile ambayo hatukuwahi kuifanya." Lakini mara moja Tai Trung alitikisa kichwa. Kwa hali ya Du Chin isiyo thabiti, kusafiri kulikuwa hatari mno. Haijalishi aliomba kiasi gani, jibu lilibaki kuwa hapana. Mabega yake yalishuka, huzuni ikimeza furaha yake ya awali. Usiku huo alijaribu kumpigia Jun Min mara nyingine. Kwa mara nyingine, Jun Min alisema alikuwa busy. Kwa mara ya kwanza, Du Chin alikaa kimya, macho yake hayana mwelekeo, huku kumbukumbu zikimwangalia kama filamu iliyoharibika. Akakumbuka usiku wazazi wake walipomfukuza, alipolala peke yake juu ya jumba la Tai Trung, na ilikuwa katika zile usiku wa upunyinifu ndizo tukio lisilosahaulika lilitokea. Usiku zile za rufa zilikuwa kumbukumbu za furaha zaidi ya kijana wao. Ingawa Du Chin alikuwa ametupwa nje ya nyumba yake, hakuwa peke yake. Kila jioni wabuna wanne walikusanya chini ya taa hifi za rufa, wakicheka, wakibishana, wakifarijiana na kuponyana kwenye njia yao ya vurugu. Bach alikuwa akitoroka kutoka hekaluni kwa mama yake, bado akinuki uvambi hivi. Tai Trung alikuwa akibeba vitabu vingi akiwa na nia ya kutobaki nyuma, na Jun Min kama kawaida yake ya kuwa msababishi wa vurugu alikuwa akileta matatizo ya kipuzi kiasi kwamba wote walisahau wasiwasi wao. Pamoja waligeuza rufa lile la upwenyelifu kuwa hifadhi yenye joto na kelele. Usiku mmoja baada ya kufanya kazi hadi kuchelewa, Tai Trung alivuta mwili wake uliochoka kurudi nyumbani, lakini alimkuta mtawa Bach amelala juu ya sofa yake, mikono mikunjukwa kana kwamba ndiye mwenye nyumba. Muda mfupi Du Chin alitokea bafuni akijifanya yuko hamu kabisa. Walikuja bila mwaliko, lakini si bila kusudi. Watu watatu waliketi zakizungumza kuhusu kila kitu na hakuna kitu, hadi mazungumzo yaliporudi kwenye hamu hiyo hiyo iliyokuwa ikiwafuata kwa miaka 10. Sauti ya Du Chin ilitetemeka alipoongea kuhusu ujana wake uliovunjika, dawa, mkanganyiko, ndoto zilizopotea na safari iliyonewa tutiwahi kuifanya. "Sasa naanza kupona, hatuwezi kwenda hata kwa siku mitatu," alinong'ona, macho yake yaking'aa na machozi. Ukimya ulitanda, kisha hatimaye kwa upole na kwa kusita, Tai Trung alitikisa kichwa kwa kukubali. Bach alipiga makofi. "Kama tunafanya hili, tufanye kwa mtindo wa zamani, turudi kuwa wajinga zaidi Korea tena." Siku iliyofuata vurugu zilienea kama moto wa nyaki. Tai Trung aliingia ofisini kwa bosi wake na kuomba likizo muda mfupi kabla ya mkutano wa chama. Bosi wake karibu azimie. "Kama siwezi kutimiza ahadi kwa rafiki yangu wa karibu, nitaweza kutimiza ahadi kwa watu siku za hapo baadaye." Tai Trung alimwangalia kana kwamba amepoteza akili, lakini mwisho wa aliajiri. Hata alijaribu kumpa Tai Trung pesa, lakini alipofungua pochi yake, kifungashio cha viburudishi vya lishe kikaanguka. Akiwa na aibu, alirudisha pochi Yake kwa haraka. Hekaluni, mama yake Bach alipiga kelele alipomwomba ruhusa. Wakati ushabishi ulishindika, Bach alipiga kelele kwa maigari. Kama hutaniruhusu niende, nitamwamini Yesu. Yesu ananiokoa. Haleluya. Akagonda. Hilo lilitosheleza kumruhusu aondoke.
Siku ya kuondoka, Tai Trong aliwasili uwanja wa ndege kwanza. Muda mfupi baadaye, Bak alionekana akimjia akiwa amevaa joho kamili la mtawa kuanzia kichwani hadi miguuni. Unapanga nini? Kujiunga na hekalu la Shaolin? Tai Trong aliunguruma. Usijali, Bak alinong'ona. Nimeondoka kabla ya mwalimu wangu kupiga marufuku kusafiri. Kukimbia hakikiuki maandiko yoyote. Kisha Du Chin alionekana akivuta masanduku mengi ya mizigo huku akitabasamu kwa wazimu. Alikuwa amebeba nguo zote za Junmin na hata sanamu kamili ya binadamu iliyovishwa kama yeye. Umeanza kunywa dawa za mitishamba au unaona vitu visivyokuwepo? Tai Trong alilalamika. Hivyo hivyo, kwa namna fulani, wote watatu walifanikiwa kupanda ndege. Sanamu iliingizwa kwenye sehemu ya mizigo. Wakati Tai Trong alikuwa akiomba waokoke, Bak alikuwa akitafakari juu ya nuru ya kiroho na Du Chin alikuwa akiota kuhusu tamasha la mziki. Usiku wa manane, Du Chin alikoroma kwa amani. Bak iliingia nirvana na Tai Trong alipokwenda chooni, Snail alitokea. Kijana wangu anaenda nje ya nchi, nikae vipi kimya? Alisema kwa fahari. Usijali, mlinzi wako yupo, utakufa haraka lakini salama. Hatimaye walitua. Hewa yenye unyevunyevu iliwagonga nyuso zao na kila kitu kilihisi kipya na chenye msisimuko. Nje kidogo ya uwanja wa ndege, Tai Trong aliona pochi ikianguka kutoka kwenye mkoba wa mwanamke. Aliichukua na kukimbia kumfuata. Mwanamke huyo mrembo na mwenye staha alimshukuru na kumpa nambari yake ya simu. Kabla hajapata hata pumzi, Snail alinyakua karatasi ile na kuimeza kabisa. Mwanamume Mkorea aliyefanana na Juba wa mitholojia alifika kuwaendesha. Alitupa mizigo yao kwenye gari la kifahari lililofunguka juu na wote wakapiga picha kama watalii wa mara ya kwanza. Lakini furaha haikudumu. Dereva wao waligongana na gari jingine. Tai Trong alipojaribu kutuliza mabishano, mzee mmoja alimpa kibao kikali hadi akaanguka na kupoteza fahamu. Polisi walifika moja kwa moja. Juba alipanic na kuruka moja kwa moja baharini. Wavulana walikamatwa kwa kupanda gari lililoibiwa. Juba alipokamatwa, aliwalaumu wao kwa kila kitu, akidai walimteka familia yake na kumlazimisha kuiba gari. Polisi aliamini moja kwa moja, akiwakemea kana kwamba walikuwa wahalifu wakubwa zaidi duniani. Wavulana hawakuelewa kilichokuwa kinaendelea, walitikisa vichwa tu kwa mshangao. Kwa bahati nzuri, ubalozi wa Korea aliingilia asubuhi na kundi likaachiliwa. Waliporudi hotelini, waliisifu chumba chao wakifikiria muonekano wa bahari, hadi Du Chin alipofungua mapazia ghafla na kuonyesha ukuta mkubwa wa zegete. Ilikuwa chumba ya bei nafuu zaidi katika jengo lote. Snail alifukuzwa na kuhamishiwa chumba kizuri zaidi. Muda mfupi baadaye walikimbia ufikoni, mchanga weupe, mawimbi ya bluu. Bak bado alikuwa amevaa joho lake la mtawa na watalii waliinam kwake kwa mazoea. Wavulana walipomlazimisha alivue, alifunua fulana yenye picha kubwa ya Budha. Vurugu hazikukoma, walirushiana maji, walipiga kelele, walicheza kama watoto hadi Bak alipomwagia maji kwa bahati mbaya mwanamume wa kigeni mwenye manyewe mengi badala ya Snail. Mwanamume huyo alimkazia macho kwa mshangao. Bak aliinam. Baadaye walipumzika katika baa ndogo ya ufikoni. Mwenye baa ilikuwa Sylvia, Mkorea. Snail alitazama kwa wasiwasi wakati Tai Trong alipomwangalia muda mrefu kidogo. Kitu ndani yake kilikaza kwa taharuki. Alipoona Du Chin akimshikilia Junmin wa mfano kana kwamba wameganda pamoja, hata Tai Trong alipatwa na baridi mgongoni. Lakini kilichomsumbua Snail zaidi ni kumwona hata mtawa akirusha maneno ya kuchezea kwa Sylvia. Hakika huyo ni sehemu ya genge la chini ya nchi, na yule jamaa anayepiga manyuzi pembeni yake bila shaka ni mlinzi wa kulipwa. Katika filamu, watu kama hao wanawalewesha watalii kwa dawa, na mawazo yake yakaanza kukimbia ovyo, lakini hakuna aliyemchukulia kwa uzito. Jioni hiyo, Sylvia aliwaalika wote kwenda klabu yake. Uso wa Snail ulijaa hasira kali, lakini usiku ulipofika, yeye ndiyo alikuwa na hamu ya Idi. Amevaa nguo za kung'aa akiwakimbilia wavulana kuwaalika. Lakini kabla ya saa 3 usiku, watatu wote walikuwa wamelala fofofu chini ya blanketi zao. Snail alisimama pale akiwa ameganda kwa toko kuamini, kisha alitoka nje kwa hasira na fedheha. Mara alipotoweka, wavulana waliinuka ghafla kama chemchemi. Walivaa nguo zao kali zaidi, wakamwaga nusu ya chupa ya manufaki na kukimbia usiku wenye taa za neon. Walimwacha Junmin nyuma. Mara walipoingia klabuni, dunia ililipuka, taa zikizunguka kama galaxy, mziki ukipiga kama dorogu. Wavulana walihisi kana kwamba wanapaa. Du Chin alinyanyua simu yake akitabasamu kwa upana, huku akipiga picha za kupiga na kuzichapisha kila mahali. Walikunja
Bila kujali, walicheza hadi miguu yao ikatetemeka, wakiruhusu usiku wameze kabisa. Ndipo Du Chin alipoinua macho na kumuona DJ aking'aa ukele wa juani. Ndoto ya utotoni iliamka tena ndani yake, ndoto aliyoizika kwa muda mrefu. Wakati huo huo, Tai Trang alienda baani na kukutana na Sylvia. Alijiegemza karibu, akitabasamu kwa hila na akampa kinywaji cha mchanganyo.
Lakini kabla hajachukua funda hata moja, aliona vurugu zikilipuka juu ya jukwaa la DJ. Do Chin alikuwa amepanda juu ya meza akijifanya kuwa DJ mkuu wa usiku huo, akipeperusha mikono yake hewani na kupiga kelele kwa furaha tupu. Wavulana walikimbia, wakamshusha kwa nguvu na kumbeba hadi nje. Mtawa alipauka alipoyaona macho ya rafiki yao yamegeuka juu, akirudia rudia kwa sauti ya kukatika, "Pa, pa lile!" tena na tena, "Kuna kitu kibaya." Tai Trang alikimbia kurudi hotelini kuchukua dawa zake, lakini alimkuta Snail ameketi pale gizani, maumivu yakiwa yameandikwa wazi usoni mwake. Ilikuwa ya kufurahisha, alinong'ona, kunitoroka bila mimi. Tai Trang aliganda, jasho likimtoka kwenye paji la uso. Alijaribu kuzungumza kwa kigugumizi, lakini kabla hajaeleza, Snail alivuta pumzi ndefu, sauti yake ikitetemeka. Muhimu ni wewe kurudi salama, hapo tu ndipo nitakapokuwa na furaha. Kwa muda mfupi, Tai Trang alisimama pale akiwa ameduaa, akiguswa kwa namna ambayo hakuweza kuielezea kikamilifu. Kisha akamkumbuka rafiki yake aliyekuwa akingoja. Alikimbia kurudi klabuni, lakini alipofika, umati ulikuwa tayari umekusanyika. Watu walikuwa wakimdharau mtawa na kumpiga picha kwa simu zao. Hasira ilipanda ghafla kifuani mwa Tai Trang. Alinyakua kiti na kukizungusha ovyo, watu wakatawanyika kwa hofu. Bahati mbaya, hapo ndipo polisi walipowasili. Yeye na mtawa walijaribu kueleza kuwa walikuwa wanapeleka dawa tu, lakini askari walielewa vibaya, wakidhani alikuwa anajaribu kutumia silaha. Kwa sekunde moja tu, mshtuko wa umeme ulifyatuliwa moja kwa moja ukampiga Snail ambaye alikuwa amekimbia kuelekea kwao. Alianguka chini papa hapo. Wavulana walitupwa kwenye chumba cha mahabusu karibu kabisa na mwanaume waliomuita Pigi aliyekuwa akicheka bila kukoma juu ya mateso yao. Ilichukua kuingiliana cha ubalozi wa Korea ndipo wakaachiliwa hatimaye. Ingawa askari alikuwa akitabasamu, alisema kwa mtani wenye ukali, masaa 10 yaliyopita mlionekana sawa, sasa mnaniendesha ovyo, msije mkanilazimisha ni wahifadhi safari ya kuwarudisha nyumbani. Siku iliyofuata mvua kubwa iliwazuia kubaki ndani. Tai Trang aliona mkono wa Snail ulikuwa umeparuzwa, hivyo akampa dawa na bandeji kimya kimya. Macho yake yalilegea yakijaa hisia, nitajeruhiwa kila siku ili tu uendelee kunitunza hadi nife. Kabla hajajibu, simu yake ililia. Sauti ya bosi wake iliyokuwa ikitetemeka ilisikika, unafanya nini duniani? Miaka 10, miaka 10, halafu unashindwa kutimiza ahadi moja tu uliyotoa. Kusanya vitu vyako, umefukwa kazi. Usiku wao wa vurugu nchini Thailand ulikuwa umesambaa mitandaoni. Watu nyumbani walikuwa wakibishana kama walikuwa wahuni, wanaharakati wa kisiasa au wanatangaza chapa ajabu ya wanasela. Tetemesi zilizunguka kila mahali, na bosi wake ambaye tayari alikuwa katikati ya ushikaji huo na sasa alikuwa katikati ya ushikaji. Wakati Tai Trang alipokuwa patwa na hofu kwa kupoteza kazi, Do Chin alikuwa akihesabu kwa furaha idadi ya wafuasi wake iliyokuwa ikilipuka. Hapo ndipo Tai Trang alipochoka kabisa. Alinyakua sanamu ya Jun Min wa bandia kutoka mikononi mwa Do Chin. Achana na huu upumbavu kabla sijauvunja huu mtao. Do Chin alilipuka kwa hasira. Wewe na mtawa mmemsaliti Jun Min, yuko mbali na hata muangalii. Shuleni ulimfanya mtumwa, sasa mnajifanya kana kwamba hayupo. Damu ya Tai Trang ilichemka, lakini hakutaka kupigana na mtu aliyekuwa tayari anaumia. Badala yake alitoka kwa hasira. Mtawa alimfuata, lakini hakuweza kumzuia. Baada ya muda mfupi, mtawa Do Chin alijikwaza hadi ufokoni, akimuita Tai Trang hadi sauti yake ikakatika. Hakuwa amekumbwa dawa zake na alikuwa anaporomoka tena. Alipomwona Tai Trang akirudi hatimaye, alipasuka kwa kilio na kujitupa mikononi mwake. Nisamehe, mimi ni mbinafsi, niliogopa ungeingia baharini na kutoweka. Tai Trang alivuta pumzi ndefu kwa upole, hakuweza kuendelea kukasirika. Hivyo tu kundi lao la wanne likawa kamili tena. Kesho ilikuwa muhimu kuliko kila kitu chingine. Walikuja Thailand kwa ajili ya tamasha la mziki. Siku iliyofuata walifika Skran, tamasha la Wild Water ambapo DJ Star atapiga mziki. Yule msichana mrembo wa awali waliwatambua na kuwapunguzia mikono kwa hamu. Kisha DJ Star mwenyewe alitokea akifichua kuwa alikuwa mpenzi wake. Alikuwa amesikia jinsi wavulana walivyomsaidia mara pema siku hiyo, hivyo akawapa viti vya heshima VIP kwa ajili ya onesho. Usiku huo anga ilimeremeta kwa miale ya lesa na mziki ukanguruma kama mapigo ya moyo ulio hai.
Maji yalipulizwa kila mahali, yakimetameta chini ya taa za dhahabu. Wavulana walihisi kuwa hai kwa namna ambayo hawakuwa wamehisi kwa miaka. Kisha wakati ukafika. DJ Star Aliwaona kwenye umati wa watu na akamwalika Duchen kupanda jukwani achanganye muziki pamoja naye. Duchen alimkumbatia Junmin wa bandia mikononi mwake kwa sababu wakati huu ulikuwa wa wao wote wawili. Kundi liliwashangilia kutoka chini, fahari ikiwajaa kupita kiasi. Hawakujua furaha hiyo ilidumu kwa muda gani, lakini taa zilipozimwa, giza lilikunywa kila kitu. Tai Trang aliamka katika chumba kichafu na chenye mwanga hafifu, mikono na miguu yake ikiwa imefungwa. Wengine walikuwa wamefungwa pembeni yake, walikuwa wametekwa nyara, na mahali hapo palikuwa ni eneo la kuvuna viungo vya binadamu. Mtawa aliamka baadaye akitetemeka, huku kumbukumbu zikimjia kwa kasi. Baada ya tamasha, Sylvia alikuwa amewaomba waende kunywa kando ya ufukwe. Snail alikuwa amekataa, akiwa amekasirika baada ya kumwona Tai Trang akizungumza na Sylvia. Sekunde moja baadaye, Tai Trang alianguka chini. Asubuhi iliyofuata, Snail aliondoka kwa hasira akiwa peke yake, bila kujua kuwa walikuwa wametekwa. Ni sasa tu ndipo mtawa alitambua kuwa onyo la Snail lilikuwa sahihi tangu mwanzo. Hakuwa mjinga, sisi ndio tulikuwa wajinga. Wakati huo huo, Snail alikuwa amekamatwa kwa kunywa pombe yote ya chumba cha hoteli na kujaza tena chupa kwa maji. Alipokuwa akihojiwa, aliona kitu kitushisha ukutani, bango la mtu anayetafutwa. Ilikuwa ni Sylvia. Kurudi kwenye gala, daktari wa upasuaji alikuwa ameishiwa dawa ya ganzi. Alipanga kufanya upasuaji bila ganzi. Mwathirika wake wa kwanza angekuwa Duchen. Mara tu kisu kilipoanza kushuka, vikosi vya silaha vilivamia jengo hilo kwa nguvu, vikiangusha walinzi, kuvunja milango na hatimaye kufika chumba cha upasuaji. Daktari alitapika moto kwa kukata tamaa, lakini bomu la mshtuko lilimnyamazisha milele. Baada ya kuachiliwa, Duchen alipiga kelele akisisitiza wamuokoe Junmin aliyekuwa bado ndani. Hakuna Junmin, Tai Trang alinong'ona, ni mto tu. Duchen hakukoma, ndipo Tai Trang alipompiga kofi la upole. Lazima tumwache aende. Ndipo ukweli ulipojitokeza. Miaka 10 iliyopita, baada ya kukosa basi linazopaswa kuwapeleka uwanja wa ndege, dereva alirudi ghafla. Walipanda kwa furaha, lakini muda mfupi baadaye basi likapata ajali. Wabaria walikimbia kutoka ndani. Tai Trang alimbeba Bach, huku Duchen akijaribu kumvuta Junmin ili muokoe, lakini Junmin hakuweza kusimama. Mguu wake ulikuwa umevunjika, alikuwa amekwama. Duchen alikimbia kutafuta msaada, lakini basi lililipuka kabla halijarudi. Junmin alikufa. Tangu siku hiyo, huzuni ilijigeuza kuwa maono ya ulongo. Akili yake ilikataa kuukubali ukweli. Akaumba toleo la Junmin ambaye bado alikuwa hai, na sasa kwa mara ya kwanza alikiri hilo. Aliponishika mkono, nilimsukuma, niliogopa, nilikimbia. Alikuwa amebeba mzigo huo wa hatia kwa miaka 10. Safari hii hangerudi kukimbia. Alirudi mbio ndani ya gala linalowaka moto ili kuokoa sanamu. Akiikumbatia kwa nguvu, alinong'ona maombi ya msamaha, akiyakumbuka kila tukio hadi akazima. Wengine walimkokota nje, lakini sanamu bado ni ndani, na kama wasingeirudisha, Duchen angevujika. Hivyo Tai Trang alirudi tena ndani ya moto, na kwa namna ya ajabu wote wanne walifanikiwa kupona wakiwa hai. Miaka 20 kama polisi, mmoja wa waokoaji alinung'unika, na hii ndiyo mara ya kwanza kuokoa mto. Hawakuwa na muda hata wa kupumzika kabla ya kukimbilia uwanja wa ndege. Walikuwa wamechelewa, wamechelewa sana. Tai Trang alilia kwa lugha hata hakuizungumza, akiwa na uhakika angepoteza kazi yake. Lakini aliporudi akibeba vitafuni, alimwona Bach na Duchen wakimtazama kwa mshangao. Snail alikuwa amekimbia hadi kwenye njia ya kurukia ndege kuzuia ndege. Mpenzi, usilie, nitakusaidia kutoka hapa, alisema. Alisimama mbele ya ndege akipiga kelele. Captain, tafadhali simamisha. Ulinzi ulimkoroka. Aliwaomba wampe dakika moja tu, dakika moja tu. Mpenzi, usijali kuhusu mimi, nong'ona Tai Trang. Rudi Korea salama, sawa? Kisha sauti yake ikatetemeka. Najua mimi si aina yako. Najua mimi sijasoma. Najua machoni kwako mimi ni msichana mpumbavu, lakini nikiwa na wewe, mimi ni mmea mdogo dhaifu. Tangu siku nilipokugonga kwa bahati mbaya, wewe ndiye mwanaume wa kwanza ninayemtaka maisha yangu yote. Kaa nami milele. Akateliza pete kwenye mkono. Sasa tunachumbiana rasmi. Tai Trang akagonda. Ulinzi mlimkoroka Snail, lakini alipoliita jina lake kwa sauti, uso wake uliangaa mara moja. Nakupenda. Leo ndio tarehe yetu ya kwanza kutoka. Akiwa na hofu, Tai Trang alivua pete ile haraka. Hapana, sivyo, hatuchumbiani, lakini hatima ili tayari wachagulia. Siku kadhaa baadaye, bosi wake alishinda kiti cha uongozi, lakini alikuwa amelaziwa kitandani kwa kujitesa kwa njaa ili apate huruma. Waandishi wa habari walipokumba maoni, hakuweza kuzungumza. Hivyo Tai Trang atafsiri kwa niaba yake. Sikufanya chochote, kila kitu ni kwa ajili ya katibu Trang. Nina aibu kwa jinsi alivyonifanya nionekana mwenye akili sana.
Bosi wake alipata degedege papo hapo. Mwezi mmoja baadaye, Snail hatimaye aliachiliwa huru kwa sababu ya Tai Trong ambaye alikuwa akitembelea kila idara kila siku akiomba kwa niaba yake bila kuchoka. Aliporudi, alikuta mtawa amevaa pete yake. Kwa hasira alimkimbilia mbele, lakini Dung alitokea mbio na kuinyakua pete.
Ile. Na hatimaye wao wawili wakawa wanandoa wa kweli. Mtawa alirudi kwenye mazoezi ya kiroho akimfurahisha mama yake. Do Chin alipona na akaanza kufanya kazi katika wakala wa usafiri, na kwa pamoja wavulana watatu walitembelea kaburi la Jun Min. Mtawa alijaribu kulia, lakini machozi hayakutoka. "Imepita muda mrefu sana," alinong'ona kwa sauti ya chini. Asingetaka tuwe tunalia. Upepo ulivuma taratibu juu ya nyasi ndefu, kana kwamba rafiki yao bado alikuwa akitabasamu mahali fulani juu yao. Hadithi yao ikaishia hapo. Hadithi ya wavulana wanne waliokumbatana kupitia hofu, maumivu na vicheko ikaishia hapo. Safari yao ya kwanza pamoja ikawa zaidi ya likizo, ikawa ni safari ya kuukubali msiba, kujisamehe wenyewe na kujifunza jinsi ya kukua kupitia huzuni. Kutoka kwa wavulana wanne waliokuwa wakijificha kutoka kwenye maisha yao ya nyuma, mmoja akijizika kwenye kazi, mmoja akitafuta hifadhi katika dini, mmoja akiteleza kwenye wazimu na mmoja ambaye hakuwahi kupata nafasi ya kuzeeka, hatimaye waliweza kutembea mbele pamoja. Walinusurika dhoroba na walibeba pamoja nao kumbukumbu nzuri tu za rafiki yao mrembo na mpumbavu kidogo, aliyekuwa akitabasamu kama mwanga wa jua na akaondoka duniani mapema sana. Asanti kwa kuendelea kutufuatilia. Kama hadithi imekugusa, tafadhali like, subscribe, share mawazo yako ili